Inawezekana likawa ni jambo ambalo wengine wakalitazama kama ni kiki au ikatazama kama ni attention, lakini hili ni jambo kubwa sana ambalo Posh Queen amelifanya kwa huyu mama ambaye amemkuta mtaani and then akamuomba beseni. Mama huyu ni mjasiriamali ambaye anauza au anafanya biashara ndogo ndogo na anauza parachichi kama video clip inavyoonyesha hivi. Mara nyingi waga wanatembea na beseni mbili kwa sababu beseni moja inatumika kufunika bidhaa zao huku wanakotoka kabla ya kuingia barabarani kuziuza. Umeona? So Posh Queen alichokifanya ni kuomba beseni moja na kupunguziwa parachichi za huyo mama, and then akamshika mkono wa bi mkubwa na kuingia nao wote mtaani kuhakikisha wanaziuza hizo parachichi. Of course, Posh Queen mashallah ana mvuto na kila kitu. Wewe unaweza ukiimagine the way parachichi zilivyoshambuliwa. Wameingia wote barabarani kwenye foleni wanapitisha parachichi na zinanunuliwa. Huenda bi mkubwa angefanya mwenyewe kwake ingekuwa ni siku ndefu sana, lakini kufanya kazi na Posh Queen imemrahisishia hata yeye kumaliza biashara yake kwa uharaka zaidi. So hiki ni kitu kikubwa sana kwa mastaa wetu, hawahitaji kuwa na billions of money kuingia mtaani au kusaidia jamii. Unaweza kufanya kitu kidogo tu lakini kikawa na impact kubwa sana. Huwezi ukafikiria huyu mama amehisi nini leo au umemtengenezea nini kwenye siku yake hii ya leo. Ni kama maajabu fulani hivi, lakini ndio imekuwa hivyo. So sometimes tunatengeneza mioyo ya mawingu au mioyo yenye upendo kwa watu kwa vitu vidogo vitu tunavyofanya. Unaweza kumtazama Posh Queen anachokifanya mtaani, mastaa wengi wapo, wanaweza kaiga pia kufanya hiki au wakaja na vitu vingine ambavyo kwa udogo tu vinaweza vikagusa jamii yetu. Mimi ni Sodi Travis, ciao.